Wanapokuwa wanaendelea kwa tunakaa na training institution, yani ile sehemu ambapo wanafanyia hiyo program, na pia tunakaa na yule mentor pamoja na trainee mwenyewe na kujua progress zao zinaendaje. Lakini apart from that wanaandika report kila baada ya miezi 3, kwa hiyo tunajua progress yake inaendeleaje. Na tunakuwa evaluate na anapewa
Tunashukuru, lakini mifumo muendelee kuimarisha.
Kwa majina anaitwa Athmani Saidi, ni machine sales engineer wa kampuni ya Apollo Heavy Equipment Limited. Tuko Geita kwenye maonyesho ya wajenzi ya wakandarasi, maonyesho ya kimataifa ambayo kimsingi dhumuni lake ni kujaribu kuwakutanisha wafanyabiashara mbalimbali hasa wajenzi wa barabara na wauzaji wa mitambo ya uchimbaji wa ujenzi wa barabara na uchimbaji wa madini. Tuko hapa kwa maana moja kubwa kuwasogezea kwa ukaribu huduma yetu ya uuzaji wa mitambo wadau mbalimbali wanaohusika na uchimbaji wa madini pamoja na ujenzi wa barabara. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, Mikocheni, lakini pia tuna tawi letu tumefungua pale Chunya, Mbeya. Tunakaribisha sana wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wenye uhitaji wa kununua mitambo hii kwa ajili ya shughuli zao za ujenzi pamoja na uchimbaji wa barabara na ujenzi wa yaani uchimbaji wa madini ya meli. So karibuni sana. Mashine zetu ni bora na zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu, zina uwezo ufanisi mkubwa katika kazi, kazi inafanyika kwa muda mfupi na si zenye kuharibika mara kwa mara, hakuna breakdown kwa sababu tunauza mpya kabisa.
Mimi naitwa Hassan Waziri Gao, ni sales katika kampuni ya Nazinen Material kutoka Dar es Salaam. Kampuni yetu, mitambo yetu inatengenezwa India. Tunazo excavator, tunazo hizo loader, tunazo winchi pamoja na forklift. Ni kampuni nzuri na vifaa vyetu vinafanya kazi. Tuna makampuni mengi ambayo ni customers kama Azam, Toyota, Chemi Cotex, Shell, kama unavyoona makampuni yale pale yote, Fuchs, Bagamoyo Sugar Company, Azania, Bakhresa wanafanya kazi na sisi, wamechukua vifaa vyetu. Pepsi na Coca-Cola na kampuni ya maji hii ya Kilimanjaro Bonite Bottlers.
Tukiacha hivi, manake mkuu wa mkoa atakuwa anahutubia mashine, hakuna mtu.
Natural Na sisi tunahudumu kupitia lishe bora.
Nawaomba sana. I would like to request or to pledge my request to you guys.
Tunajaribu, tumeweza sana kudhibiti magonjwa mbalimbali.
When our Honorable Regional Commissioner arrive here, we'll start from Jambo
Tumefanya utafiti na kulingana na mfumo wa Mungu alituumba kwa uwezo wa vyakula zile tunakulanga kila siku, na hizi vyakula bado ndizo tunatumia kutibu miili ya wanadamu.
Jambo booth, then we go to small SMSC, MSE, then we go around to the machine area and right to my hand here, ending to ERB booth.
Kwa hivyo tumekuja Geita katika mwaliko ulioko sasa ili tuweze kuhudumia watu, kwa sababu kazi yetu inajulikana vizuri hapa Tanzania.
So please, I request you to
Tulianzia kule Mwanza, tumekuja CCM pale, na sasa tumealikwa mahali hapa ili tuendelee kusaidiana katika jumuiya ya East Africa.
participate. Each booth should remain with one personnel. All of us should come front so that we can listen to the Honorable Regional Commissioner.
Majina naitwa Abasi Norbert Mwakadindile.
Akitoka Adivani, tujiandae pia na
Mimi natokea kampuni ya AG Energies. Ni kampuni ambayo tunajihusisha na uuzaji, usambazaji na uagizaji wa sola.
Nado, Jainado pia. Unyama mwingi, karibu sana.
Tumekuja hapa kwenye maonyesho, tumekuja kuintroduce bidhaa mpya ya AC.
T T T.
AC ambayo inatumia sola.
Mnapenda burudani eh?
Unajua tumezoea mara nyingi majumbani tunakuwaga na AC ambazo zinatumia umeme wa kawaida wa TANESCO, lakini tumekuja na kutambulisha bidhaa yetu ambayo inatumia umeme wa jua.
Eti kama unapenda burudani weka mkono juu namna hii. Alafu kama mtu haweki mkono juu mwambie atupishe ana sura mbaya au vipi?
Tunazo AC aina mbili ambazo zinatumia umeme wa jua.
Hivyo hivyo lazima tuwe na raha au si?
Kuna AC ambayo inaitwa grid tie na off grid.
Shije tuondoke.
Grid tie ni kwamba inatumia umeme wa jua kwa mchana na umeme wa TANESCO kwa kiasi kidogo sana.
Tuone picha.
Na uzuri ni kwamba AC zetu zinatumia umeme wa TANESCO kwa kiwango kidogo sana, hazichukui umeme wa TANESCO kwa kiwango kikubwa.
Tunaenjoy muziki mzuri eh?
Kwa majina naitwa Lameck Mapesa, ni sales representative wa Kanu Equipment. Kanu Equipment ni kampuni inayohusika na uuzaji wa zana mbalimbali za kilimo pamoja na zana za migodini kwenye sekta ya mining.
Kwa upande wa trekta tunazo kuanzia horsepower 75 mpaka 715 kulingana na uwezo au mkulima anakuwa na mradi wa ukubwa kiasi gani, lakini tuna kuanzia horsepower 75 mpaka horsepower 715. Kanu Equipment ndio kampuni ambayo inasambaza 90% ya viwanda vinavyozalisha sukari hapa Tanzania kama TPC Moshi, Kagera Sugar, Manyara Sugar pamoja na Mtibwa Sugar. Trekta zinazotumika nyingi ni za Kanu Equipment Case Tractor kuanzia horsepower 110 mpaka horsepower 625.
Tukiangalia hapa kauli mbiu inasema kwamba ubunifu wa kesho kwa mashine na utaalamu wa kisasa kwa kuwezesha wakandarasi wanawake. Sasa Benki ya Azania kwa mwanamke hasa wakandarasi, tunayo akaunti yetu ya mwanamke ambayo akaunti hii ni kwa ajili ya kumwinua mwanamke aliyoko chini kabisa ili kuweza kumfikisha awe mjasiriamali mkubwa. Kwa hiyo Benki ya Azania ili kuwainua wanawake, maana wana changamoto nyingi katika masuala ya kifedha. Changamoto ya kwanza ni ufunguzi wa akaunti na gharama za uendeshaji za akaunti. Sasa Benki ya Azania kwa wanawake kufungua akaunti ni bure, lakini hii akaunti ya mwanamke pia haina makato ya aina yoyote. Lakini pia mwanamke ana uwezo wa kutunza pesa zake na kuzitoa zote bila kuambia kuna kiasi kinatakiwa kibaki kwenye akaunti. Zaidi ya hapo, tatizo kubwa lingine linalowafesi wanawake ni riba kubwa za mikopo. Sasa kwa Benki ya Azania tunayo mikopo ya wanawake ambayo riba ni nafuu.
Maonyesho haya tukitoa elimu ya uwekezaji, kwa sababu hii ni taasisi ya serikali, tuko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunawapa wananchi elimu ya kuwekeza kiwango chochote kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea, waweze kupata faida kwenye hayo masoko ya fedha na mitaji. Taasisi hii ilianza mwaka 2003 chini ya sheria ya ubinafsishaji ya mwaka 94 na tuna miaka 20 sasa sokoni tukifanya vizuri na mtaji umeshakuwa trilioni 2. Kwa hiyo tuko vizuri, tunawakaribisha wananchi wote waweze kuja kupata elimu ya kuwekeza akiba kwa maisha yao ya baadaye. Asante.
Nashukuru sana, na nadhani hii ni jambo zuri. Muendelee kutupa elimu.
Jina anaitwa David Mwaipaja, niko na mwenzangu anaitwa Kennedy Mkula ambao ndio wawakilishi ambao tumekuja kushiriki kwenye maonyesho haya. Lengo kubwa ikiwa ni kuwaletea fursa zinazopatikana ndani ya Watumishi Housing Investment watu wa Geita na maeneo ya jirani. Hasa Watumishi Housing tuna uwekezaji ambao uko kwenye masuala ya nyumba ambazo kwa kanda ya Ziwa nyumba ambazo tunaza nazo sasa hivi zinapatikana pale Mwanza Kisesa, ambazo kwa watumishi wa umma wana nafasi ya kununua na kulipa kidogo kidogo ndani ya miaka 15, lakini pia wana nafasi ya kupanga kwa wale ambao wanakuwa wanaanza kazi au hawana uwezo wa kununua kwa wakati huo, ambapo wakipanga wanakuwa wanalipa kidogo kidogo, kwa sababu wanakuwa wanalipia kwa mwezi, tofauti na utaratibu ule wa mtaani ambao tunaamini haumlindi mtumishi wa umma. Lakini ukiacha hilo, kwenye ndani ya Watumishi Housing tuliona fursa pia ya uwekezaji kwenye masuala ya fedha, kwamba ni kwa namna gani Watanzania wanaweza wakawezeshwa ili waweze kuwekeza kupitia mpango wa uwekezaji wa pamoja ambao tulikuja na mfuko unaoitwa Faida Fund, na huu mfuko wa Faida Fund unaruhusu wawekezaji wa kuanzia hali ya chini, hali ya kati na wale wenye hali ya juu, kwa maana ya kwamba uwekezaji wake ni kuanzia shilingi 10,000 ambacho tunaamini ni kiwango ambacho Mtanzania yoyote anaweza aka-afford. Kwa kuwekeza kuanzia shilingi 10,000 itamsaidia huyu Mtanzania kupata faida ambayo haitapungua 12% kwa mwaka. Lakini ukiacha hilo kwamba uwekezaji huu umetoa assurance kwa Watanzania kwa sababu tumepata platform ndani ya serikali ya kuwekeza kwa kutumia control number. Kwa hiyo inawahalalishia na kuhakikishia usalama wa fedha zao katika uwekezaji. Tunawakaribisha Watanzania wote wanaozunguka eneo la Geita waweze kutembelea banda hili ili waweze kuelekezwa namna gani wanaweza kawekeza kupitia fursa hizi.
Kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita ni mchango mkubwa kwa mapato ya serikali ukilinganisha na mchango wa sekta zote kwa ujumla. Sasa kwenye banda hili tunafanya nini?
Mheshimiwa, tuko hapa pamoja na kutoa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na TRA ikiwemo usajili wa walipa kodi, lakini vile vile kuwasupport wafanyabiashara kwenye mifumo. Sasa hivi TRA imehama kwenye digital, iko kwenye digital zaidi. Sasa hivi mtu anaweza akajisajili akapata namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN kupitia mfumo, akajikadiria kodi, akawasilisha ritani za kodi, akapata namba ya kumbukumbu ya malipo ya serikali control number na kulipa kupitia mfumo.
Sisi Lube Junction tunaona fahari kuwa sehemu ya wasambazaji wa vilainishi hivi ambavyo kimsingi ukienda katika makampuni yanayotambua teknolojia inataka nini, utakuta wanatumia bidhaa hizi za Shell. Na ndiyo maana hata kwenye pikipiki tunayo oil ya Shell ambayo ni Shell Advance. Maana yake ni kwamba tunaishi kwa teknolojia ya juu, lakini katika mazingira ya maisha ya kawaida ya Watanzania wetu. Tunakushukuru na serikali yako kwa sababu mnatupa mazingira mazuri ya kuwahudumia wananchi ambao ninyi mmewaahidi kuwa na maisha bora. Tunakushukuru na serikali yako kwa sababu ninyi kutoka ngazi ya taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatazama kwa macho ya huruma Watanzania hawa wahudumiwe, wapate kuyaishi maisha ambayo dunia nyingine inayaishi. Na ndiyo maana sisi tumejishikiza kwenye teknolojia ya juu ili kuileta teknolojia hiyo kutoka kwenye dunia ya kwanza kuja kwenye dunia yetu hii tunayoishi leo.